Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamadi Masauni amesema serikali inaendelea kuchukua hatua kali za kisheria kwa maafisa uhamiaji wanaokwenda kinyume cha maadili kwa kujihusisha na vitendo vya kushiriki kwenye uhalifu ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masauni ameyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya uongozi kozi namba 1 2022-2023 kwa askari wa uhamiaji chuo kilichokuwa kikifahamika kwa jina la Kichaka Miba ambacho kipo katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, ambapo kwa sasa kinafahamika kwa jina la Raphael Kubaga.
Kusisitiza kwamba tuendelee kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu, na ikitokezea mtu yote ambaye atafanya mambo yote kwa kinyume na maadili yake ya kazi, basi hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu. Hilo halina mjadala. Tunatarajia kuona utumishi wenye weledi na uadilifu kwa askari wetu wote, ikiwemo nyinyi ambao mmehitimu hapa leo. Na hata hili la alizungumza kama agizo Mheshimiwa Rais juu ya waliohusika na masuala yanayohusu ubadhirifu uliotokezea Kia na Zanzibar, na tumekwenda mbali zaidi. Tena nataka niwasisitize sana nyinyi ambao mmehitimu huko, hasa wale ambao mnaenda kupangwa maeneo yenye vishawishi, ikiwemo kwenye viwanja vyetu vya ndege vikubwa, kiwanja cha Julius Nyerere International Airport, kiwanja cha Kilimanjaro International Airport na Abeid Amani Karume International Airport. Mwende mkafanye kazi kwa uadilifu.
Upande wake, Kamishna uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala amesema hatua waliofikia wahitimu ni moja ya agizo la Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa.
Haya mafunzo yanayoendelea ni moja ya maagizo, utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais aliposema kwamba chuo hiki kisipoe, kiendelee kutoa mafunzo na kitaendelea kutoa mafunzo. Baada ya kutoka haya yataendelea mafunzo mengine. Tunashukuru na tunatekeleza. Pia alitoa maelekezo ya upotevu wa mapato ya visa, na kazi hiyo inaendelea chini ya Wizara ya Fedha na pamoja na wizara yako wewe binafsi kujua wahusika na kuchukua hatua za stahiki kwa wahusika wote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba akamuomba waziri kufanya mabadiliko ya askari wasikae eneo moja kwa muda mrefu.
Askari kukaa muda mrefu katika vituo vyao vya kazi katika mkoa wa Tanga, na hili sio kwenye jeshi tu la uhamiaji, ni majeshi yote. Kuna maaskari wamekaa zaidi ya miaka 2, 3, 7, 10, 15. Hii inajenga mazoea na kujenga mtandao na wahalifu.
Miongoni mwa askari wa uhamiaji 421 walianza mafunzo katika chuo hicho, askari waliohitimu ni 420, mmoja akiwa ameshindwa kuhitimu kwa sababu za kinidhamu. Pamela Chaula, Tanga TV.